Yes, bana, tuko na mabingwa kwa upande wa kinadada. Basketball Dar es Salaam Ligi kwa upande wa wanawake. Hongereni sana. Last Chaudense, hongereni sana.
Asante sana.
Asante.
Pengine mnajisikiaje tuzo hizi kufanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika ligi hii ya wanawake?
Yaani ni furaha sana sababu tulikuwa tunasubiria na tunategemea kuwa yani kutakuwa na tuzo, ila tulikuwa hatujui kama zitakuwa Serena, ila walivyotangaza ziko Serena, yani kwa mara ya kwanza tumefurahi sana.
Mkiwa kama machampioni back to back mwaka jana, mwaka huu, mnatarajia pia kukomba tuzo zote ama itakuwaje?
Inategemea, tujui maamuzi huko yanaendaje, ila tunasubiria tuone itakuwaje.
Mtakuwa disappointed endapo kama Lioness mkakosa tuzo?
Kukosa tuzo kwa leo?
Tuna milioni 10.
Hapana actually, but tunategemea lazima MVP Tau. Yaani Tau lazima awe MVP.
Tau.
Yeah, yani hapo ikikosekana yani hata si tunakata.
Tau, ni kweli you think you'll be the MVP?
Sijajua, viongozi ndo wanatoa maamuzi, lakini tunajua tuna milioni 10 ya washindi.
Na bado ya MVP.
Yes, tutajua huko watakapotaja majina.
Msimu huu na msimu uliopita, upi ambao ulikuwa ni msimu mgumu pengine?
Msimu huu kwa sababu yani competition imekuja, walivyoleta mambo ya locker room bonus, yani imeleta chachu katika mashindano. Kwa hivyo msimu umekuwa mgumu, kila timu ilikuwa imejiandaa na yani wamepata motisha na hiyo Bet Power bonus. Kwa hivyo kila timu ilikuwa inapambania kushinda zile hela.
Wanasema kwamba ni kama vile mnakutana na wapinzani ambao si wagumu kiasi hicho.
Ni wagumu, kila timu ilikuwa imejiandaa kwa kweli msimu huu, timu zote 16 zilikuwa zimejiandaa kiukweli, na wanaposikia hela yani mbele yako kwa ukishinda yani unajifuta hata kijasho, yani kila timu ilikuwa inakuja kweli kwenye kushindana.
Pengine nyumbani huko Kenya mmewaambiaje leo kuelekea hizi tuzo?
Hakuna cha kusema kwa sababu action speaks louder than words. Yeah, yani si ndo washindi. Yani tunashukuru Mungu kwa sana. Yeah.
Tau, Kenya uliwaambiaje?
Yani mimi sijawaambia chochote, tayari kwenye social media washaona si ni washindi, kwa hivyo ndo mabingwa wenyewe wa nchi.
Shukrani sana.
Asante.